Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana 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 katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka pande zote za Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanadada ambao walikuwa kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz, lakini vile vile tunamhusisha na mwanadada ambaye ni TanashaDonna Oketch ambaye pia alikuwa kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz. So wawili hawa bwana wameonekana kwa sasa hivi kama mmoja vile, kila mmoja akimpenda mwenzake. So Zari the Boss Lady ameweza kuchekeshwa sana na kucheka sana baada ya kuona ile posti ambayo aliweza kuiposti TanashaDonna Oketch kuhusiana na kiatu chake. E bwana, kitu hicho hapo bwana kimeweza kumchekesha sana Zari the Boss Lady, na kitu hiko hapo kinaonekana kabisa Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vibweka kama vyote, lakini TanashaDonna Oketch vibweka vyake anavyofanya, lakini pia anaonekana ni mwanadada msichana mwenye nidhamu sana, ambaye kusema za ukweli hajawahi kutokea wala hajawahi kuonekana kama kweli angekuwa na nidhamu kiasi hiki, lakini mwanadada ambaye uko humble sana, alafu ni mwanadada ambaye hana uswahili kabisa. So Zari the Boss Lady ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakivutiwa sana na tabia ya TanashaDonna Oketch, lakini pia amekuwa akivutiwa sana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya TanashaDonna Oketch, na kitu hiki hapa kimeweza kumfanya Zari the Boss Lady aweze kumsifia sana TanashaDonna Oketch kutokana na viatu vyake ambavyo ameweza kununua, kwa sababu viatu vya TanashaDonna Oketch vinaonekana ni vya bei kubwa sana, ambavyo kila mmoja akisema hivi viatu ni zaidi ya dola 3,000. E bwana, kitu hiko hapo ni kitu ambacho kimeweza kuleta maswali mengi sana, na watu wakijiuliza hivi ni kweli kiatu hiki hapa ambacho kinaonekana ni kidogo kinaweza kuwa zaidi ya dola 3,000? Na watu wengi wakiwa wanajiuliza maswali tofauti tofauti, lakini haya yote yalikuja baada ya TanashaDonna Oketch kuposti picha yake na akiwa amevaa kiatu fulani hicho hapo ambacho nimekwisha kuambia, alafu akasema uliza kiatu. E bwana, kitu hicho hapo ni noma sana. Watu wengi wakisema kwamba hapo watu wengi hawajaelewa alimaanisha nini, lakini kwamba ni zile mbwembwe za viatu, kwa sababu kiatu hicho hapo kinaonekana ni cha bei kubwa sana, na Zari the Boss Lady hivyo vitu anavivijua, na Zari anajuaga vitu vya thamani sana, na ndio maana yeye mwenyewe ame appreciate kiatu ambacho alikivaa TanashaDonna Oketch. Lazima Zari asifie kiatu cha TanashaDonna Oketch kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza sana kumechisha, kwa sababu kitu ambacho amekuwa kikivaa na kiatu ambacho amekuwa kikivaa basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimfanya vizuri sana, lakini pia kimekuwa kikimpa ule muonekano mzuri sana ambao mpaka Zari the Boss Lady akasema kweli yeye TanashaDonna Oketch she is very beautiful, lakini pia kiatu ambacho amekuwa amekivaa Zari the Boss Lady kiliweza kumchota sana na vile vile kuweza kukipenda sana. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali sana vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya TanashaDonna Oketch, na kimoja wapo ni kiatu. So mwenyewe TanashaDonna Oketch anakuambia uliza kiatu, na Zari the Boss Lady anakuambia kweli uliza kiatu cha TanashaDonna Oketch. Kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kinatia moyo sana kwa TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady. Alikiba ataendelea kupenda ama ataendelea kupenda kila kitu ambacho TanashaDonna Oketch amekuwa akikifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye anaelewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia anatambua ni kiasi gani ambapo kila mtu amekuwa akimpenda. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye huwezi kumchukia kusema za ukweli, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye siku zote amekuwa akijielewa na amekuwa akiamini kwamba kila kitu yeye ambacho amekuwa Fanya ni kitu ambacho ni chanya na ni kitu ambacho jamii nzima itakipenda kitu hicho hapo. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kitu ambacho akifanya TanashaDonna Oketch, na ndio maana tumeona pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport sana vitu vingi vya TanashaDonna Oketch. Kinaweza kikawa kitu kidogo sana TanashaDonna Oketch akiwa kimekifanya, lakini Alikiba akakichukulia kwa uzito mkubwa sana, na ndio maana tunaona pia katika hili hapa la kiatu. Siku zote bana, hata Mama DiamondPlatnumz amekuwa mmoja kati ya wamama ambao kusema za ukweli anamkumbuka sana mkwe wake ambaye ni TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuishi na kila mtu vizuri na kila mmoja amekuwa akimkumbuka TanashaDonna Oketch kwa vitu tofauti tofauti. So kitu hiko hapo kimeendelea kumpa heshima kubwa sana TanashaDonna Oketch, lakini pia kila mmoja amekuwa akivutiwa sana na TanashaDonna Oketch kutokana tu na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa kusema za ukweli akivifanya. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana na watu kama kina Mama DiamondPlatnumz. Ashuma Mama DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye amependa sana kiatu cha TanashaDonna Oketch na ameshindwa kujizuia na mpaka akaongea ukweli wake wote. Ujue kitu hiko hapo maana yake kuna vitu vingi sana vipo katika moyo wake ambaye vificha hajataka tu kuvisema, lakini angeweza kuvisema vyote, ndio ambavyo ungeona jinsi gani ambavyo Mama DiamondPlatnumz anampenda sana TanashaDonna Oketch. Si tatizo lake Zuchu, wala hataki kulaumiwa sana Zuchu kwa sababu Zuchu sehemu ambayo alipo ni lazima tu sometimes angeweza kucompete na TanashaDonna Oketch kwa sababu watu hawa wawili wapo katika boti mbili tofauti, lakini safari yao ni moja, kuhakikisha kwamba mziki wao unafika mbali kabisa. Lakini Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao siku zote bana wamekuwa akipenda pia vitu ambavyo amekuwa akivifanya TanashaDonna Oketch, na amekuwa akitamani sana kuwa na viatu ambavyo TanashaDonna Oketch aliweza kuvivaa, lakini kitu hiko hapo unaambiwa soon as possible Zuchu naye ataweza kujikwakwamua na aweze kuwa na viatu kama vya TanashaDonna Oketch, kwa sababu ameonekana vikimvutia, lakini pia akivipenda sana. So Zuchu ni mmoja kati ya mtu ambaye anamwombea mafanikio makubwa sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni watu ambao hawajagombana, lakini tu wanagombanishwa na kazi. So kitu hiko hapo lazima kiwepo katika kazi, na kazi ndivyo inavyokuaga, lakini ukumbuke tu kwamba Zuchu anafanya vizuri, lakini pia TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vizuri sana. Sio poa hata siku moja, mpaka unakuta Yemialade mwanadada kutoka Nigeria anakugeia mashavu kama yote, anakupenda, lakini pia anatamani mpaka vitu unavyovivaa. So kitu hiko hapo ni heshima kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu Yemialade watu wengi wasingeweza kuamini kama angeweza hata kumcredit TanashaDonna Oketch, lakini kutokana na ukubwa wa TanashaDonna Oketch ameendelea kupata credit kutoka kwa mastaa mbalimbali kutoka kipande cha Afrika, lakini pia duniani kote, kwa sababu mtu kama Yemialade ukaona mpaka akakupa promo au akakuongelea kuhusu kitu fulani, ujue kweli wewe hapo ni mtu ambaye kusema za kweli unatakiwa uangaliwe kwa jicho la tatu kama sio la nne, kwa sababu mtu kama Yemialade ni mtu ambaye ni mkubwa sana na ni mtu ambaye kusema za kweli anaweza akafanya kitu chochote ambacho wewe haujawahi kukiona kwa star wote wa kike Afrika. Lakini Yemialade ameweza kupenetrate sana na ameweza kuteka mpaka Ulaya na anajulikana kama vile msanii bora wa kike Afrika na anayependwa sana na kila mtu. So kumcredit TanashaDonna Oketch ni kitu kikubwa sana na kinachoongelewa kama vile ni support kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch. So bwana, kiatu cha TanashaDonna Oketch lazima kimtese DiamondPlatnumz kwa sababu kiatu hiki hapa cha TanashaDonna Oketch kimekuwa kikisifiwa sana na kila mtu, lakini kila mmoja amekuwa kikiappreciate sana. So DiamondPlatnumz ni kama vile lijitu ama likitu linamchoma katika moyo wake, kwa sababu siku zote anaamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anampenda sana. Kwa hiyo anazidi kupata mafanikio, anaona kama vile TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawatamnyenyekea tena na hawatakuwa karibu naye tena. So kitu hiko hapo TanashaDonna Oketch ameweza kufanya na kimeweza kuwa kikubwa sana, na TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vizuri sana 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 sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye hakati tamaa, lakini pia kila kitu ambacho sasa hivi amekifanya kila mmoja amekuwa akikifuatilia. So DiamondPlatnumz ameweza kufuatilia kiatu ambacho TanashaDonna Oketch aliweza kukianika katika Instagram yake, lakini DiamondPlatnumz akakosa tu cha kufanya, ikabidi tu akae zake kimya na ajionee mambo yanayoendelea.